Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, hamda ash-shakirin li ni'amihi المثنين له القابلين عليه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحbihi حق قدره ومقداره العظيم. Thumma amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tukiendelea na darsa yetu ya tafsir, tukiwa tupo katika sura yenye kuashiria misingi ya Kiislamu, nayo ni Suratul Hujurat. Kutoka mwanzo mpaka mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha misingi ya Kiislamu, ama ile misingi muhimu muhimu katika Uislamu. Tumefika aya ya 13. Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha 'alimun khabir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum, hakika sisi tumewaumba nyinyi, min dhakarin, kutokamana na mwanamume, wa untha, na mwanamke, waja'alnakum, na tukawajalia nyinyi, shu'uban wa qabaila, mataifa na makabila, litaarafu, ili mupate kujuana. Inna akramakum, hakika mbora wenu, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, atqakum, yule anayemcha Mungu zaidi. Inna Allaha alimun khabir, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye elimu na ni mjuzi. Ahibati fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaashiria katika aya kama hii, na khitabu hapa imebadilika. Katika aya zilizopita ilikuwa ni ya ayyuhalladhina amanu, khitabu ilikuwa ni yetu peke yetu waumini, lakini sasa imekuja ya ayyuhan nas, na ikija ya ayyuhan nas inachanganya umma wote ambao kwamba unaitwa ummatu da'wa, umma wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna sampuli mbili, kuna ummatu da'wa na ummatul ijaba. Ummatu da'wa ni watu wote, sawa ni Waislamu wasiokuwa Waislamu, hawa wanaitwa ummatu da'wa, ni wajibu kuwafikishia wao da'wa. Na kuna ummatul ijaba, wale ambao kwamba wamekubali da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaingia katika Uislamu, wale Waislamu wanaitwa ummat al-ijaba. Inapokuja ya ayyuhalladhina amanu inakuwa ni khasa kwa waumini, ama inapokuja ya ayyuhan nas inakuwa ni am kwa wote waumini na wasiokuwa waumini. Ya ayyuhan nas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, enyi watu, inna khalaqnakum, hakika sisi tumewaumba nyinyi, min dhakarin wa untha, kutokamana na mwanamume na mwanamke. Baadhi mufassirin wasema dhakar alokusudiwa hapa ni Sayyiduna Adam alayhi salam, baba yetu Adam, na untha alokusudiwa hapa ni mama yetu Hawa. Yani sote tutokamana na nani?
Na Nabiyullahi Adam na mama yetu Hawa ndio kupatikana vizazi vyote baadaye. Wengine wamesema dhakar wa untha anakusudiwa baba na mama hapa, kwa mtoto anatoka kutokamana na baba na mama, lakini yenye nguvu ni kauli ya kwanza kuwa sote tunatokamana na nani? Na Sayyiduna Adam alayhi salam na Sayyidatuna Hawa. Kwa nini tuseme hii ni yenye nguvu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huku mbele atuambia kusudio ni litaarafu. Hii aya imeteremka kuondoa kutofautishana katika nasaba na watu kudharauliana. Hapa tunakatazwa kuangalia mambo ya rangi, mambo ya nasaba, mambo ya ahsab. Kinachoangaliwa ni nini? Ni taqwa Allah. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, hamwangalii mwenye mwili mkubwa wala mwenye mwili mdogo wala mwekundu wala mweupe wala haangalii nasaba wala haangalii rangi wala haangalii ukubwa wa mwili. Anaangalia nini? Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sababu ya kuteremka aya kama hii, Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alipokwenda kufungua Makka, alimwamrisha Sayyiduna Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu apande juu ya Kaaba aadhini. Al-Harith ibn Hisham likamuudhi. Al-Harith ibn Hisham jambo lile likamuudhi, akawa ni mwenye kusema ni afadhali babangu ameshafariki, hakuona siku ya udhalilifu kama hii siku ya leo, anapandishwa kurabu mweusi juu ya Kaaba kwa dini. Maneno mazito aliyoyatamka. Kwa nini? Kosa ni nini? Ni kwa Sayyiduna Bilal ni Mhabashi, ni kwa rangi yake sio nyeupe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake. Abu Sufyan alikuwa amekaa nao, lilikuwa limemuudhi pia lile, lakini akajizuia, akasema naogopa nisije nikatamka maneno yakamfikia Mtume, aweza kuletewa wahi akaambiwa yale niliyotamka. Mtume sallallahu alaihi wasallama fi'lan akaletewa wahi, akaelezwa maneno aliyotamka yule bwana, ukateremka hii aya ya kuondoa kubaguana katika rangi. Vile vile mufassirini wanasema katika sababu ya kuteremshwa aya kama hii ni ile sababu tulotangulia kuitaja ya Thabit ibn Qais, yule ambaye kwamba hasikii kwa uzuri. Thabit ibn Qais alipopiga hatua mpaka mbele kwenda kukaa karibu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kukawa kuna bwana hataki kumpisha mbele pale, akamtia aibu kwa mamake, akasema huyu ni ibnu fulana, akamtia aibu katika nasaba yake. Kwa hivyo si katika nasaba wala si katika rangi wala miili wala nguvu, haifai kumtia aibu wala kumdharau Muislamu mwenzako. Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, kutokamana na mwanamume na mwanamke. Sio mwanamume peke yake, ni mwanamke na mwanamume, kwa sababu mwanamke humkamilisha mwanamume, mwanamke humkamilisha mwanamume. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, innaman nisaa shaqaiqur rijal, wanawake ni shaqaiq. Shaqiq ni ndugu kwa baba na mama. Ndugu kwa baba na mama ni kama ni kipande kutoka kwako, ama ni kama ni nusu mbili nyinyi kutokana na kitu kimoja. Na ndio maana ya mwanamke na mwanamume ni nusu, anakuja kukamilisha nusu ya kwanza ya mwanamume. Mwanamke ni nusu, anakuja kukamilisha nusu ya kwanza ya mwanamume, kama vile usiku na mchana. Mchana unakuja ukiisha, unakuja baada yake usiku, unapata kupumzika zile dhiki, zile tabu, mashaka uliyopata mchana mzima. Na mwanamke naye ni hivyo hivyo, kama alivyotaja Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, litaskunu ilaiha, mupate sakina, mupate utulivu. Mkiwa mumechoka mtoka makazini, mkirudi nyumbani mshaandaliwa kila kitu, chakula kiko tayari, nyumba imesafishwa, kila kitu kiko tayari. Kwa hivyo yeye ni mukamil. Tofauti ziliyoko ni kuwa kila mmoja ana maumbile yake. Mwanamume ana maumbile yake ya nguvu, Ya akili ya kutumia hasma katika mambo, na mwanamke ana maumbile yake ya wepesi, kutanguliza atifa, ulaini. Maumbile yanatofautiana. Sasa yale ambayo kwamba hayako kwako ni mpaka upite kwake ndo yapate. Mara ngapi mtoto akilia usiku, baba huamka akaanza kupiga fujo, hebu mlaze wewe mwanao, kwani si mwanao wewe? Washindwa kustahimili, lakini mama hawezi. Mama atakwenda mtulize, ni atifa ile anayo, wewe huna, amekushinda. Sasa lazima ipatikane hiyo upande wa pili, ndio mkamilishe mambo, mpeleke gurudumu mbele. Sunna ya tanasul iendelee. Na vile vile mwanamke hana kuchukua mambo kwa hasmu, yani jambo likitaka kuchukuliwa kwa nguvu hawezi mwanamke. Kwa hivyo anahitajia mwanamume ambaye kwamba atamchukulia hatua katika mambo yake. Kwa hivyo yaliyoko huku hayako huku na yaliyoko huku hayapo huku. Wanapokuja kupambana wanakuwa wamekamilishana wote wawili. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Na hapa tunaona dharura ya kila mmoja kumfahamu mwenzake. Na katika sababu ya kuvunjika majumba yetu mingi ni kutojuana. Mtu anakwenda anaoa, hajui maumbile ya mke. Mwanamke anakwenda kuolewa hajui maumbile ya mwanamume. Sasa ikiwa kitu hukijui utaweza kukaa nacho kweli? Mmoja katika wenye kwenda angani Mjerumani asema, nilikaa miaka miwili nasomea kwenda angani siku mbili. Nataka kwenda angani siku mbili, nikakaa miaka miwili nasomea kuhusu masala ya angani. Sasa wewe leo wacha siku mbili, uenda kuingia katika ndoa maisha yako, uenda kuingia katika kitu utakwenda nacho maisha mpaka kufa. Hata siku moja mtu hukai ukasoma ukajua watakikana nini katika maisha ya ndoa, nini haki za mume kwa mke, za mke kwa mume, maumbile ya mwanamke ni sampuli gani? Manake wanatofautiana. Mwanamke, wanazuoni wa ilmu nafsi wanasema fikra yake ni dawarani, akili yake ni ya mzunguko. Nini maana ya maneno haya? Wanasema mwanamke anaweza kufanya mambo mingi kwa wakati mmoja, yani wakati huo huo anamfunga mtoto nepi, wakati huo huo ana simu huku azungumza sikioni, wakati huo huo kuna chombo kuna sufuria iko juu ya moto. Yani wakati mmoja anaweza kufanya mambo yasiokuwa na idadi, lakini mwanamume anaweza? Mwanamume akae na simu tu uje umzungumzishe kama hupijui fujo. Wewe unioni kwani mimi nazungumza kwa simu? Hunioni nazungumza na simu mimi moja kumzungumzisha? Kitu kimoja tu. Sasa mwanamume fikra yake ama akili yake ni tadaruji ama tartibi, yani anafanya jambo baada ya jambo, hafanyi mambo, hawezi kufanya mambo mingi kwa wakati mmoja. Sasa kila mmoja akijua maumbile ya mwenzake, anapokuja kukosea atampa udhuru. Anapokuja kukosea, yani mke wako akaja akakuzungumzisha na wewe wazungumza na simu, ukijua kwa yeye maumbile yake aweza kuzungumza na simu na akazungumzishwa akazungumza, utampa udhuru. Utajua kimaumbile yake si makosa, aweza akazungumza na simu na akaja mtu akamzungumzisha na akafanya na mengine. Lakini sasa kama hujui maumbile ya mwanamke ni hivyo, ndipo pale sasa kunakuja ugomvi, majumba yetu yanavunjika. Kwa hivyo kuna dharura kila mmoja afahamu maumbile ya mwenzake. Inna ja'alnakum ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tumewafanya ni shu'ub, kuna mataifa mbalimbali, wa qabail. Shu'ub ni kubwa kuliko kabila, yani inayokusanya makabila ndio inaitwa sha'b. Shu'ub ni jam'i, ni wingi wa sha'b. Na chini ya kabila kuna amair, chini ya amair kuna afkhar, zinakwenda polepole. Yani naweza kuona huyu bwana ni kina fulani, wao watokamana na kabila lao kina fulani, watokamana na shaabi yao ni kina fulani, inapanda juu kwa juu. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia mmewafanya ni shu'ub, ni mataifa mbalimbali na ni makabila mbalimbali. Gharad ni nini? Lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuumba shu'ub mbalimbali ni nini? Litaarafu, tupate kujuana. Leo ukijua fulani bin fulani, moja kwa moja utamjua ni mtoto wa nani.
Ama likitajwa kabila lake utajua huyu ni kina nani. Kwa hivyo kwatakikana nini? Taaruf ndio siri ya kuwekwa shuubu wa qabail. Kuwekwa shuubu wa qabail, sawa ni Waislamu sawa si Waislamu, kwatakikana nini? Kwatakikana taaruf ipatikane, sio tadad, sio taharuf. Nasikitika napoona kuna fikra katika jamii yetu, mtu hasikii raha atakapige tu upande wa pili, yeye ni kuua ua ua. Kwani umeletwa hapo uue? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo aliowaumba hao na yeye ndo anawaruzuku. Kwa nini hujawaua wewe? Kama yeye ataka kuwaua, singewaua? Kwani nini msingi katika Uislamu kati ya ilaka yetu na wasiokuwa sisi ni vita ama ni amani? Hili ni swali lazima tujiulize, na ni masuala yetu mbele ya Mwenyezi Mungu kama hatutaweka wazi masala haya, kwa sababu vijana wengi wanaharibiwa akili katika masala haya. Asli, msingi wa ilaka yetu sisi Waislamu na wasiokuwa sisi ni vita kila umuonaye, ama kila popote utakapomwona umpige umuue, ama ni amani? Nini msingi? Hapa kuna khilafu kati ya wanazuoni, lakini jamhuri ulama, wengi katika wanazuoni wanasema asli ya ilaka kati yetu sisi na wasiokuwa sisi ni amani, na Uislamu ni dini ya amani, na neno Islam maana yake ni amani, na maamkizi ya Kiislamu ni amani. Na katika Al-Qur'an Al-Karim neno amani na mushtaqati zake imetajwa mara 19. Katika Al-Qur'an Al-Karim neno assalam, amani, imetajwa mara 31 kwa mushtaqati zake. Yote hii inaonyesha kuwa asli, msingi ni amani. Wakija wakitufanyia uadui ndio tuna haki ya kupigana nayo kwa sababu ya kujikinga na ule uadui, lakini asli ni kukaa nao kwa amani. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukaa na Mayahudi ndani ya Madina? Hakukaa na Nasara na Najran? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa nao ndani ya Madina, mbona hakutoka na panga kaenda kawakatakata vichwa? Kwa hivyo asli ni amani. Kwa nini nasema asli ni amani? Kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anatuambia, la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawakataza wale ambao kwamba hawajawapiga nyinyi vita katika dini yenu, wala hawajawatoa nyinyi katika majumba yenu na ardhi zenu, hajawakataza nini? Antabarruhum, muwafanyie wema. Wanazungumziwa nani hapa? Kufar, wanazungumziwa makafiri, lakini Mwenyezi Mungu asema hajawakataza muwafanyie wema madamu hawajawapiga vita katika dini wala hawajawatoa katika ardhi zenu. Antabarruhum wa tuksitu ilayhim, na mufanye uadilifu katika muamala na wao. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mwenyezi Mungu apenda uadilifu. Innama yanhaakumullahu anil ladhina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum, watu ambao kwamba tumekatazwa kufanya nao muamala, watu ambao kwamba tumeambiwa tupigane nao ama tuwapige vita ni nani? Alladhina qataluukum fi din, waliowapiga vita katika dini. Anakuja kukupiga vita wewe kwa kuwa wewe ni Muislamu, na wewe mpige vita. Amekuja kukutoa katika ardhi yako, na wewe mpige vita. Hapo wakati huo ni jihadi. Sasa katika hizi aya mbili ambazo kwamba zinafuatana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatofautisha katika hali mbili, anatofautisha katika shakhsia mbili, kafiri ambaye kwamba ni musalim na kafiri ambaye kwamba ni muadi. Kuna kafiri ambaye kwamba anakaa kwa amani, hana shida, huyo Mwenyezi Mungu hajakukataza umfanyie wema. Na kuna kafiri ambaye kwamba yeye yukupiga vita akufanyia uadui, huyo ndo mpige vita. Sasa mbona tunakwenda kuwachanganya wote, tunasema wote wapigwe vita? Kwa hivyo hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ya kusema msingi wa ilaka yetu na wasiokuwa sisi ni amani ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha katika Al-Qur'an Al-Karim tuwalinganie kwa njia nzuri. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana.
Lingania katika njia ya Mola wako. Kwa nini? Kwa kuua. Mwenyezi Mungu akusema kwa kuua, bil hikma, kwa kutumia hikma na mauidha mazuri. Sasa mtu aweza kusema aya hii yazungumzia Waislamu. La, aya hii haizungumzii Waislamu. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anatuambia wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, msijadiliane na ahla alkitab isipokuwa kwa lile jema, kwa njia nzuri. Sasa njia nzuri ni kwenda kumuua, kujadiliana na ahlul kitab makafiri ni kwenda kumuua, ndo mjadala kwa njia nzuri, sio hivyo? Kwa hivyo katika Al-Qur'an Al-Karim tunaona aya zilizokuwa na idadi zinatuonesha kuwa asli ni amani, ni kwa wewe usimpige vita mpaka yeye akupige vita. Waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, wapigeni vita wale wanaowapiga. Ina maana ikiwa hawajawapiga vita waacheni. Waqatilu almushrikina kafa. Kwa nini? Kama yuqatilunakum kafa, kama wanavyowapiga. Kwa hivyo kukipatikana mukatala, wao wakija watakapopiga vita na nyinyi ndio mjitetea mwapiga vita, sio mtu ankana nyumba yake ama na duka lake ama mtu apita njiani uende umuue moja kwa moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo. Na katika ahadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika hadithi nyingi tu kuwa hakuna, haifai kumuua asiyekupiga vita. Safari moja anapita katika baadhi ya sehemu akamkuta, akamuona mwanamke ameuliwa, akasema lam takun mimman tuqatil, kwa nini ameuliwa huyu? Hakuwa katika waliokuwa wakipigana, kwa nini auliwe? Ina maana ili uuliwe, ili upigwe vita ni uwe ni katika wenye kupiga vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ngapi anawaambia la taktulu shaykhan fania, msiue mtu mzima ambaye kwamba amefika daraja ya ukomo, wala mraa wala mwanamke wala tifla wala mtoto. Ingekuwa asli ya ilaka kati yetu sisi na wao katika vita ni kuwapiga vita kwa kuwa wao ni makafiri, asingekataza auliwe mwanamke na mtoto na mtu mzima kwa sababu si ni makafiri. Ikiwa sababu ya kuwapiga vita ni ukafiri wao, asingekataza hawa wauliwe kwa sababu tayari ni makafiri. Lakini asli si kwa kuwa wao ni makafiri, la, ni i'tida, ni adawa. Kukipatikana uadui kutoka kwao ndio wapigwe vita, sio kwa kuwa wao ni makafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na makafiri, na Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu katika wasia wake akimpa Usama amwambia, na ukifika sehemu ukaona nyumba ya ibada, watu wanafanya ibada ndani yake, usiwapige vita. Sasa wale si makafiri, wako ndani ya nyumba ya ibada sawa, wanafanya ibada zao, lakini anamwambia usiwapige vita. Kwa nini? Kwa sababu sababu ya kuwapiga vita si ukafiri wao, ni uadui. Wale wanaofanya uadui ndio sisi tuwataka. Kwa hivyo masala ya kusema ukiona kafiri huwa, hakuna hiyo katika Uislamu. Sijui una gari paraga, hakuna katika Uislamu. Sasa ikiwa wewe utaua, utalingania lini katika dini ya Kiislamu? Ikiwa kafiri huwa, utamkalisha lini chini kafiri, umpe dawa umuingize katika Uislamu? Ndipo pale tunaona hakuna haraka ya kuingiza watu katika Uislamu katika siku hizi, imepungua. Miaka 20 30 iliyopita, wakati wa wazee walikuwa wakiingiza watu kwa malaki. Sasa lilasafi shadid, wasiokuwa Waislamu hawaingii. La kusikitisha zaidi, vijana wa Kiislamu wanashika ilhad siku hizi, wao ndio watoka katika Uislamu. Vijana wa Kiislamu tumeona kwa idadi isiyokuwa chache watu wanatoka katika Uislamu bila wao kujijua. Inafika daraja ya ilhad. Mtu anakuja anakuambia, bana, hebu nipe dalili ya kukinaisha kiakili tu kwa Qur'ani maneno ya Mungu. Hebu niambie, kijana wa Kiislamu anafika daraja hiyo, nipe dalili ya kiakili yenye kunikinaisha kuwa Qur'ani ni maneno ya Mungu. Yani imefika daraja anashuku kuwa Qur'ani ni maneno ya Mungu, amefika daraja ya ilhad kutoka katika dini. Sasa hatari ni kuwa waliokuwa nje hatuwaingizi na waliokuwa ndani wapotezwa. Mangapi wanayasoma katika wasailul i'lam? Baada ya bahthi iliyofanywa na baadhi ya wanazuoni, wanasema katika vyombo hivi vya i'lamu hivi na hizi shabakatu tawasuli zilizoko sahihi, sijui Facebook, Twitter, WhatsApp na mengineo, kwapatikana kwa siku moja maaluma 1,200,000.
Kwa siku moja kupatikana maalumati 1,200,000. Hebu niambie kutakuwa na mangapi hapo ya kupoteza vijana wetu? Kunatiwa shaka kila siku. Sasa anakuja mtu anafungua peji pengine katika Facebook, anajiita kwa jina la Kiislamu, lakini alafu anatia shubuhat zinawachanganya vijana, mashababu baadaye hawajui namna ya kutoka katika shubha kama ile. Anakuja mtu anakuambia bana, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema nasullaha fanasiyahum, walimsahau Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akawasahau. Kumbe Mola wenu husahau. Basi Mungu gani huyu? Sasa kijana pale anaanza kushuku, onesha Qur'ani si maneno ya Mwenyezi Mungu. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, wajua kiliomo katika nafsi yangu, sijui kiliomo katika nafsi yako. Kumbe Mola wenu ana nafsi, basi sawa na wanadamu wengine, sawa na viumbe wengine. Sasa shubuhat kama hizi kijana anapoziona katika hizi shabakati tawasul, katika hivi vifaa vinatumika katika kuwasiliana watu, anakuja baadaye anaingiwa na shaka katika dini yake polepole mpaka mwisho anatoka katika ilhad. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumeshughulika kafiri apigwe. Vijana wetu badala ya kuwasomesha hatukuwasomesha, na wale walioko nje badala ya tuwaingize hatukuwaingiza. Tumekuwa twakosa kila pande. Asli msingi katika ilaka yetu na wasiokuwa sisi ni amani, na hawapigwi vita kwa sababu ya ukafiri wao, wapigwa vita kwa sababu ya nini? Ya uadui. Ikiwa watafanya uadui ndipo watakapopigwa vita. Na sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama inaweka wazi kabisa masala kama haya. Hebu angalia vita vya Mtume sallallahu alaihi wasallam vote, vita vyote vya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna hata kimoja ametoka akaenda kupiga tu, ilikuwa zote ni difaa, anajitetea. Ghazwat Badr, Ghazwat Badr, vita vya Badr, masahaba walipojua kuwa kuna msafara unatoka Sham na Abu Sufyan unaelekea Makka, wakasema tutauvamia huu msafara, si kwa sababu ya vita wala kuwa, tuenda kuuvamia huu msafara tuyachukue yale mali yao, kwa sababu wao wametutoa Makka wakachukua majumba yetu na mali yetu, kwa hivyo tuenda kuregesha na sisi mali yetu. Walipotoka msafara, Abu Sufyan akaweza kuhepesha kupita njia za panya, hawakuupata. Kule walipopata habari Makureshi wakatoka Makka wakasema watatutambua hawa, tuenda kuwapiga. Ulipokuwa msafara umevuka kwa salama, Makureshi halikuwatosha hilo. Abu Jahali akasema tutakwenda paka Badr, tuende pale tukae, tupige mahaima yetu, tuchinje, tule, tunywe tembo, tucheze na wanawake, tufanye ya kufanya, ili habari zifike katika makabila yote ya Kiarabu, waendelee kutuogopa kama kawaida yao. Wakawa bado wana nini? Ni musammimin, wameshikilia wataka vita. Ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda na masahaba zake wakapigana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale walikuwa wataka kufanya uadui, sio Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka akaenda kufanya. Hii ni Ghazwat Badr. Ndio katika Ghazwat Uhud, Makureshi walipojua wameshindwa katika Ghazwat Badr, wakaenda wakajiandaa kisawasawa, waje wamalize Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kupigana nao katika Ghazwat Uhud ilikuwa ni kujitetea, wasije Madina wakampiga, maana walikuwa washatoka. Kwa hivyo ilikuwa ni difaa, hakwenda kuhujumu Mtume, ilikuwa ni difaa. Tuache Ghazwat Uhud, twende katika ghazwa ya Bani Quraidha. Bani Quraidha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nao mkataba, wakae kwa amani. Wale mabwana wakavunja mkataba, wakasikizana na baadhi ya makabila ya Kiarabu wamvamie Mtume Madina wamalize yeye na masahaba zake. Walipovunja mkataba, ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kuwapiga vita. Hakuwapiga vita hivi hivi, amewapiga vita kwa sababu ya nini? Ya kuvunja mkataba na ya kupanga mipango ya kumaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, twende kwa Khaibar. Mayahudi wa Khaibar waliifanya Khaibar ndio ngome ya kukusanya makabila yote ya Kiarabu waje pale ili wampige Mtume sallallahu alaihi wasallam vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojua hivyo, akaenda akafanya difai moja kwa moja. Sasa ukifuatilia ghazawati za Mtume zote, njoo kwenye Muta, harba ambayo ilikuwa kati ya Waislamu na Warumi.
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akapeleka jeshi Mu'ta? Kwa sababu wale mabwana, ilipofika dawa ya Kiislamu kule, kuna watu waliingia katika Uislamu wakawaua. Sasa kwa nini mwawaua? Wakaua Waislamu, wakawaua mitume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mabalozi wa Mtume wakauliwa. Kwa kuwa ni uadui umefanywa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kalipa ule uadui. Kwa hivyo ukifuatilia hurub za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna zaidi ya sera na tatbika aliyofanya yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukifuatilia zile hurub zote utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini? Difaa, Ghazwat al-Ahzab, walimzingira Madina, makabila yote ya Kiarabu wataka kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda kawapiga. Sasa vita vyote vya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna hata kimoja amekwenda kuhujumu mtu. Mtu amekaa tu hivi akaenda akamvamia akampiga, la, ni ima ametoka yuaje kumpiga, ama amevunja ahadi, ama anapanga na makabila wengine wamvamie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa zote ni difaa, sio hujumu. Naam, zipo aya nyingi katika Al-Qur'an Al-Karim zinazungumzia jihadi, na hakuna anayekataa jihadi wala hakuna anayekataa fadhila ya jihadi, na zote tukubaliana kuwa jihadi ni wajibu, lakini lazima tufahamu fiqh jihad. Aya zazungumzia jihadi, naam, qatilu alladhina waqatiluhum hatta la takuna fitna, zote zipo qital nyingi katika Al-Qur'an Al-Karim. Lakini nini illa ya qital? Ni kwa yeye ni kafiri ama mpaka kufanyia uadui? Si kwa yeye ni kafiri, ni mpaka yeye akufanyie uadui. Sasa mtu anaweza kuja na baadhi ya ayat akasema qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an Karim, wapigeni vita wale ambao kwamba la yu'minuna billahi, hawamwamini Mwenyezi Mungu, wala bil yawmil akhir, wala siku ya mwisho, wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, wala yadinuna dina alhaq min alladhina utul kitaba. Wapigeni vita hawa ambao kwamba hawaharamishi yaliyoharimishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala hawafati dini ya haki. Watu gani hao ambao wanataka wapigwe vita wenye sifa hizi? Min alladhina utul kitaba, wale waliopewa kitabu, ambao ni Mayahudi na Manasara. Sasa mtu anashika hii aya anakuambia bana, Mwenyezi Mungu ashatuambia qatil, wapigeni vita. Utatuambiaje wewe uje utofautishe? Tusomeni aya kwa uzuri. Naam, Mwenyezi Mungu ametuambia qatil, lakini tuisome aya mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu mbele anasema hatta yu'tul jizya, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun, mpaka watoe jizya. Sasa hapa tunakuja kuona ghaya ya kuwapiga vita. Kwa nini tunaambiwa tuwapige vita? Kwa sababu wapigwe vita mpaka waje watoe jizya. Hata watoto wadogo waliosoma ibtidai wanajua maana yake ni ghaya, kusudio, lengo la kuwapiga vita ni watoe jizya. Ina maana ikiwa hawakutoa jizya ndio wapigwe vita, lakini wakitoa jizya wasipigwe. Ndio maana ya aya, mpaka watoe jizya. Wamekataa kutoa jizya, wapigwe vita. Anayekaa katika ardhi ya Waislamu, katika daula ya Kiislamu, atakana atoe jizya, na jizya si dhulma. Si dhulma kwa kuwa yeye si Muislamu ndo alipishwa jizya, la, ni kwa sababu yeye apata khadamat katika daula ya Kiislamu, anaangaliwa na majeshi ya Kiislamu, anatengezewa barabara, khadamat tofauti tofauti anazipata, kama vile Muislamu anatoa zaka na yeye atoa jizya, hakuna tofauti. Mambo ni yale yale, huyu atoa zaka, huyu atoa jizya, ni majina tu tofauti. Kwa hivyo hakuna dhulma yoyote hapo. Sasa aya inazungumzia nini? Wanaokataa kutoa jizya ndio wapigwe vita mpaka watoe jizya. Ina maana wakishatoa jizya hakuna kuwapiga vita. Sasa mtu anakuja anaitumia aya hii enda katika kwenda kupiga moja kwa moja, sio maana ya aya. Kuna hadithi nayo pia hushikwa sana katika masala ya kuwapiga wasiokuwa sisi ama kuua wasiokuwa sisi. Hadithi yenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallama ni hadithi ya Ibn Umar, asema umirtu an uqatila an-nasa hatta Yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa yuqimu sala wa yutu zaka, mpaka mwisho wa hadithi. Nimeamrishwa niwapige vita watu mpaka washuhudie kwa hakuna mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, mpaka mwisho wa hadithi. Sasa hii inashikwa hii hadithi kuwa hawa mabwana wapigwe vita mpaka waamini, wapigwe vita mpaka waamini. Wamekataa kuamini watauawa tu, wakiamini ndio watawachwa. Sasa hamjasoma la ikraha fi din katika Al-Qur'an Al-Karim, hakuna kulazimishana katika dini. Afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin, Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, afa anta tukrihu an-nasa, hakuna ikraha katika dini, hakuna kulazimishana katika dini. Sasa ikiwa hakuna kulazimishana katika dini, mbona huku mnafasiri kwa wapigwe vita mpaka waamini? Si ndio kulazimishana kwenyewe huko? Kuna zaidi huko, ndio kulazimishana kwenyewe huko. Sasa nini maana ya hadithi? Umirtu an uqatila an-nasa. Turudi kwa wanazuoni tuangalie wamezungumzia vipi hadithi. Annas katika lugha ya Kiarabu inaweza kuja kwa maana ya baadhi, si lazima annas ikija ikusudie watu wote. Na ukija katika Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa kad jama'u lakum fakhshawhum. Alladhina qala lahumun nas, kumetumika neno gani hapo? Annas, wale ambao kwamba wameambiwa na watu. Sasa njoo kwa mufassirin, tafsiri zote kwa ijma'i ya mufassirin wanasema annas alokusudiwa katika aya ni mtu mmoja tu ambaye ni sahaba anaitwa Nuaim ama Naim. Mtu mmoja tu, Qur'ani imemwita nini? Annas. Sasa ikiwa mtu mmoja aweza kutalikiwa nas, ina maana hata wawili, hata kikundi fulani. Sasa mufassirin na muhadithin wanasema umirtu an uqatila an-nasa haimaanishi watu wote, yakusudiwa hapa kufaru Quraishin, makafiri wa Makureishi wale. Kwa nini? Kwa sababu wao walimpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam vita, walimfanyia uadui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na wao nao waregeshewe ule uadui wao, wapigwe vita na wao. Kwa hivyo nasi iliyokusudiwa katika hadithi si watu wowote. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, hebu tuangalie lafdhi ya hadithi. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema umirtu, Sayyiduna Abdullah ibn Umar asema umirtu an uqatila, an uqatila. Kuna tofauti katika lugha ya Kiarabu kati ya uqatila na aqtula. Qatl ni kuua na qital ni kupiga vita, na si dharura kukipatikana kupiga vita kupatikane kuua, kama anavyosema al-Imam Shafi'i, mtu anaweza kupigwa vita na siuliwe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwamrisha nini? Apige vita, sio auwe. Na mpaka kutumika hivi, hii inaitwa fi'lul musharaka katika lugha ya Kiarabu. Lazima kuwe na msharaka, kushirikiana kwa pande zote. Unaweza kupiga vita, kujipiga vita ama kupiga vita peke yako wewe, si lazima kuwe na mtu upande wa pili. Mpaka kuitwa vita ni si kwa sababu kuna pande mbili za pigana. Kuna vita za pande moja, hakuna vita ya pande moja. Sasa mpaka kupatikane pande mbili, hawa walete uadui wao, wafanye uadui wao ndio wapige vita. Ina maana ikiwa hawajafanya uadui hakuna kuwaua. Hadithi haijasema uktul, wala aya pia haijasema uktul. Qatilu alladhina la yu'minuna billah, qatilu, wapigeni vita, sio uktulu. Hajasema waueni, wapigeni vita. Na kupigana vita mpaka kupatikane musharaka ya pande zote, hii ifanye na hii ndio ije ipambane nao. Kwa hivyo asli na msingi katika ilaka yetu sisi Waislamu na wasiokuwa sisi, msingi ni amani, na hawapigwi vita mpaka wao wafanye uadui. Ikiwa wamekaa kwa amani, tutakwenda ni amani. Lakini utoke umuone mtu njiani uende ukampige, ama umuone mtu katika nyumba yake uende ukamrepue, hakuna hiyo katika Uislamu, hatujaamrishwa hivyo. Na kisa cha Al-Imam Sha'rawi tumekitaja hapa katika baadhi ya durus. Al-Imam Sha'rawi safari moja anafanya hiwar na kijana. Al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi, Mungu Abrahamu, amepambana na kijana katika wale vijana ambao kwamba wana fikra ile nzito, fikra ya tashdidi, ni kuua tu, yeye hataki kusikia, atakaue tu. Akamuuliza, mwanangu, unapokwenda kurepua klabu ama baa, wale watu walioko ndani pale waenda wapi? Akamwambia waenda motoni. Akamwambia na nani aliwapeleka pale? Akamwambia Ibilisi. Akamwambia na Ibilisi awapeleka pale, ataka waende wapi? Ataka waende motoni. Akamwambia sasa mwanangu, huoni kama lengo lako na la Ibilisi moja? Ibilisi awapeleka pale uende motoni, na wewe waenda kuwaua pale uende wapi? Uende motoni. Sasa huoni kama lengo lako na la Ibilisi moja mwanangu? Amwambia mwanangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita janaza ya Yahudi alisikitika, akasema nafsun aflatat minni, nafsi imeniponyoka hii, sikuweza kuiongoza, sikuipatiliza nafsi kama hii. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asikitika, nafsi imekufa, hakuweza kuiongoza. Wewe waenda kuua haswa, waenda kuua moja kwa moja. Yule alikufa, ni siku zake zimekufa, zimefika, amefariki. Wewe unakwenda kuua haswa. Sasa wewe wafuata mwongozo wa nani? Wa Ibilisi ama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwapa dawa, kaa nao chini, kueleza dini ya Uislamu ni dini gani, ni dini ya rahma, ni dini ya amani, waingie katika Uislamu. Lakini unakwenda kuwaua, unakuwa uko sawa na Ibilisi katika lengo. Sisi sote hapa tumekuwa na tumeacha masuhulia tuliokuwa tumepewa sisi ya dawa. Nani anafanya dawa katika sisi? Tena inafahamika siku hizi kuwa dawa ni maimamu ama ni mashehe peke yake ama ni wasomi peke yake. La, wallah, dawa ni kwa watu wote. Kila Muislamu awajibika kufanya dawa, kila Muislamu awajibika kufanya dawa. Sasa jiulize, ushakaa na wangapi ukawapa dawa? Wangapi ushakaa nao chini ukawaeleza uzuri wa Uislamu, tabia za Kiislamu? Tayib, maneno wacha, huwezi maneno, fanya vitendo. Wangapi ushawalingania katika Uislamu kwa vitendo vyako? Sasa unapokwenda kumtukana mtu asiyekuwa Muislamu, ataraji ataingia katika Uislamu? Unapokwenda kumpiga vita, unapokwenda kumuua, taraji ataingia katika Uislamu? Sasa hatua zinazotakikana ni taarif, alafu taalif, alafu taklif. Ni khatawat tatu maarufu hizi. Taarif, mtu kwanza si Muislamu, sio? Mfate, fanya taarif kwanza. Mimi naitwa kadhaa, ndugu yangu, mimi ndugu yako naitwa kadhaa. Na ukasema ndugu yangu utaitwa kafiri zaidi. Ukasema wale ndugu zako utaitwa kafiri. Kwani si ndugu zako katika ubinadamu? Sisi sote tutoka kwa Adam na Hawa. Maana kuna watu kuambia utamhitaji ndugu yako kafiri. Ndugu yako katika ubinadamu, si ndugu yako katika imani, lakini ndugu yako katika ubinadamu. Kuna undugu wa binadamu, kuna undugu wa nasaba, undugu wa imani. Wa ila adi akhahum saliha, wa ila thamud akhahum saliha, wa ila adin akhahum Hud. Sasa Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim atuambia wa ila adin akhahum Hud, tumewatumilizia qaumu Ad ndugu yao Hud. Hud alikuwa ni mu'min, Ad walikafiri, mbona anaitwa ndugu yao? Sasa ikiwa kumwambia ndugu yako haifai, mbona Mwenyezi Mungu anatumia hapa wa ila thamuda akhahum saliha wa ila madyana akhahum Shuaiba. Sasa wote Mwenyezi Mungu anaita nani? Ndugu yao. Leo ukisema ndugu yako utaitwa na wewe utatoka katika ukafiri, utakuwa kafiri yeye na wewe. Kaa naye ufanye taarifu kwanza, mimi ni ndugu yako katika binadamu, napenda kujuana na wewe, wewe waitwa nani kadhaa. Ukishapatikana taarifu, ukishajuana, sasa inakuja marhala ya taalif. Taalif ni kuzishikanisha nyoyo. Namna gani utamvutia kwako akupende, apende tabia zako, apende maneno yako, apende dawa yako. Hii ni marhala ya taalif. Ukishafika marhala ya taalif ndio utaweza kufika marhala ya tatu ya mwisho, ni marhala ya taklif. Sasa hapo ndio za kumwambia bana, kwa nini huingii katika Uislamu? Uislamu ni dini kadhaa kadhaa kadhaa, lakini mpaka zipite marhala ngapi? Mbili za taarif Na taalif. Kwanza mjulishe wewe nani, ujue na yeye nani, alafu ushikane naye, uamiliane naye kwa tabia nzuri. Sasa ikiwa kuamiliana mtu kila siku asikia ni huwa bomu repua, kutapatikana taalifu kweli? Hakuwezi kupatikana taarifu. Ndio pale sasa haraka ya dawa inarudi nyuma. Kwa hivyo msingi wa Kiislamu katika muamala wetu na wasiokuwa sisi ni amani. Hawapigwi vita mpaka wao wawe watapiga vita, hawapigwi vita mpaka wao wawe wanapanga mipango ya kupiga vita. Ya ayuha nnas, enyi waumini, enyi watu, inna khalaqnakum, hakika sisi tumewaumba nyinyi, min dhakarin wa untha, kutokana na mume na mke, waja'alnakum, na tumewajalia shuuban, kuwa nyinyi ni mataifa mbalimbali, wa qabaila, na makabila mbalimbali, litaarafu, ili mupate kujuana, sio ili mupate kupigana. Na tumeona adila kutoka katika Al-Qur'an Al-Karim za kuonesha kuwa asli ni amani na hawapigwi vita mpaka wapige vita, na dalili ambazo kwamba wanazitumia hawa mabwana tumeziona namna gani tafsiri ya usawa katika hizo hadithi na hizo aya. Manake hizi aya na hadithi ndio hutumika katika kuamrisha watu kuua, kuamrisha watu kwenda kurepua. Inakuja hadithi nyingine pia wanaitumia sana, wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema uqtulu shuyukha al-kuffar au shuyukha Quraish, waueni wazee wa Kikureshi ama wazee wa makafiri. Sasa anakuja mtu anakwambia, sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tuwaue wazee wa makafiri, ina maana kwa nini wauliwe? Kwa sababu ya ukafiri wao. Ni kwa sababu ya ukafiri wao, sio maana ya hadithi hiyo. Hawauliwi kwa sababu ya ukafiri wao. Ni mtu akifanya uadui ndio atauliwa, ndio atapigwa vita. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama tayari katika hadithi nyingine anawaambia la taqtulu shaykhan fania, amewakataza kuua wazee. Sasa hapa tunaweza kufanya jamu baina alhadithaini, badala ya kuchukua hadithi moja, huku Mtume amekataza kuua wazee na huku asema waueni wazee. Badala ya kuchukua moja na kuacha nyingine ni makosa hiyo. Na wanazuoni wa usulul fiqh wanasema i'malu dalilaini aula min ta'tili ahadihima, kuzifanyia kazi dalili mbili ni bora kuliko kuiacha moja. Chukua zote mbili uzifanyie kazi, uzijumuishe, utoe natija moja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema wapigeni ama waueni wazee, anakusudia wazee gani? Sheikh katika lugha ya Kiarabu yatalikiwa kwa mtu aliyofika miaka 50 kwenda mbele. Sasa kwani hakuna wanaopiga vita wenye miaka 50? Wapo. Wapo wenye miaka 50, 55, 60 ambao kwamba waenda katika jihadi, waenda katika vita wakapiga. Kwa hivyo wale ndio wakuliwa. Kwa hivyo tunaweza kusema hii hadithi ni am, imekusanya wazee wote, lakini hadithi hii ni makhsus ama ni yahusishwa na hadithi ile nyingine aliposema la taktulu shaykhan fania, musimuue mzee ambaye amefika daraja ya ukongwe. Kwa hivyo wazee ambao kwamba hawajafika daraja ya ukongwe ndio waweza kuuliwa, lakini waliofika daraja ya ukongwe wasiuliwe. Hivi ndio kufanya jamaa baina ya dalili mbili, badala ya kushika moja na kuacha nyingine, badala ya kushika moja na kuacha nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu sio mrefu wala si mnene wala si mweupe wala si mwekundu, mbora wenu si mwenye mali mingi, mbora wenu si mwenye nasaba ya juu, mbora wenu ni nani? Inna akramakum inda Allahi atqakum, yule mwenye uchamungu zaidi. Kila uchamungu ukiwa daraja. Kwani wangapi katika wale mabwenyenye wa Kikureshi wako motoni? Wangapi walikuwa hawana daraja kabisa katika kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na wangapi katika watu wa kutoka Habasha walikuwa na daraja ya juu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sayyiduna Bilal ibn Rabah, muadhdhinu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume anakuja anamwambia, ya Bilal, nasikia sauti za miguu yako peponi, untutangulia na kitu gani huko?
Angalia daraja aliyokuwa nayo Bilal katika moyo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Daraja hii ameipata kwa sababu ya rangi, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya nasaba? La, kwa sababu ya takwa. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Kila takwa yako ikiwa ni ya juu zaidi, ndo daraja yako nayo inakuwa ni ya juu zaidi, ndo ukarimu wako, utukufu wako unazidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kinyume, kila takwa ikiteremka chini, ikikosekana, na wewe ndo daraja yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inashuka. Inna akramakum inda Allahi atqakum, ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na attaqwa tumesema ni fi'lul khairat ama ijtinabu nawahi wa imtithalu alawamir, kufata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuepuka makatazo yake. Wajua jambo amekuamrisha lifanye, ndio takwa. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kulifanya alilowajibisha. Unajua jambo amelikataza liepuke, sawa ni dogo ni kubwa, sawa ni dogo ni kubwa. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa. Mmoja anasema khalli dhunuba, yaepuke madhambi, saghiraha wa kabiraha, madogo na makubwa yote yaepuke, dhaka tuqa, hiyo ndio takwa. Unataka kujua takwa? Takwa ni kuepuka madhambi makubwa na madogo, sio kuepuka makubwa peke yake, madogo ukawa unadharau nayo unayafanya, unasema mimi nikifunga Alhamisi na Ijumaa yatasamehewa haya madogo madogo. Tunadharau sana katika madhambi madogo sisi tunayo haya. Mimi nikienda nikiswali adhuhuri pale nitasamehewa hili za kusanyikana, alafu linakuwa ni dhambi kubwa. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuka, asema wasna kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara, kuwa kama yule mtu anayetembea katika ardhi yenye miba. Ukifika sehemu huna viatu wewe na sehemu yenyewe kuna miba miba, wewe watembea vipi? Kwa tahadhari, pole pole, wainua mguu, pengine utatembea na vidole, hata si mguu mzima, mpaka kuja kukivuka kile kipande. Kwa hivyo na mtu atakana katika hii ardhi, katika maisha ya dunia aishi hivyo, awe na tahadhari. Hili ni haramu, nitaliruka, nitakwenda huko. Hili ni wajibu, Mwenyezi Mungu ameniwajibisha, nitalifanya, amenifaradhishia, nitalifanya. Kwa hivyo wahdhar wasna kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara. Alafu anasema la tahqiranna saghira, usidharau jambo dogo, usidharau madhambi madogo. Inna aljibala min alhaswa, majabali yatokana na vijiwe vidogo vidogo vyakusanyika, ndo baadaye laja na jabali moja kubwa. Kwa hivyo madhambi madogo madogo si yadharau, yatakuja baadaye yatakuwa ni dhambi moja kubwa. Ndipo pale moyo baadaye unaingiwa na kiza, unakuwa tena hauoni haki. La tahqiranna saghiratan inna aljibala min alhasa. Mwenyezi Mungu anaendelea akisema inna Allaha alimun khabir. Mwenyezi Mungu subhanallah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi, ni mwenye elimu na ni mjuzi, ni mwenye elimu kwa yale ambayo kwamba ama wale ambao kwamba wanajifakhirisha, mimi fulani, kabila letu ni kina kadhaa, ni mbora kuliko kina kadhaa, ni makosa. Mwenyezi Mungu hujua hayo unayoyasema, na khabir bima fi nufusi, hata kwa undani ukamwona mtu ukasema ah, yule kina fulani, sisi mwa bora kuliko wao, kabila letu kina fulani. Nyote mwatokana na Adam na Hawa. Al-Imam Ali asema mimi nashangaa mtu kuja kujifakhiri kina saba na yeye atokamana na tone chafu, mwisho atakwenda atakuwa ni mzoga, na katikati abeba choo ndani ya tumbo lake. Mtu mwanzo, katikati, mwisho yeye mzima ni mchafu, alafu anakuja kujifakhiri. Mtu gani? Usahau mwanadamu, wewe ndio uliopita katika njia ya mkojo mara mbili. Njia ya mkojo, sehemu inayotoka najisi, mara mbili umepita katika njia hiyo, alafu unakuja unajifakhiri. Nani atajifakhiri? Kwa hivyo tafakhur haifai katika ansab, katika manasaba na makabila na sijui marangi na miili na mapeni na utajiri. La, tafakhur inakuwa ni kwa takwa. Wataka kufika daraja ya juu, kuwa na takwa, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio utakuwa karimu kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku taqwa. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha tahhirna biha jisman wa qalban wa ruha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.